Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kupata nafasi ya kuchangia kwenye hoja iliyopo mbele yetu ya bajeti ya Wizara ya Biashara Viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna usemi wa Kiswahili unasema ngoma ikipigwa Tanga wanadamka Pemba. Mheshimiwa, kwa geographical location baina ya Tanga na Pemba, 50% ya bidhaa tunazozitumia Pemba zinatoka Tanga. Kama kutoka Tanga zitatoka Mombasa au Unguja mjini. Kwa hiyo bidhaa za chakula tunatoa kutoka ndugu zetu wa Tanga. The same bidhaa ya simenti au saruji. Saruji, Mheshimiwa, inapoadimika Pemba, aidha tunaipata kutoka Mombasa au inaagizwa nje ya nchi kwa Zanzibar. Kwa hiyo nimesikiliza kwa makini sana mjadala wa hoja ya kumaji kampuni ya Tanga Cement na Twiga Cement. Vizuri sana Mheshimiwa. Wasiwasi walionao ndugu zangu wabunge wa Tanga, Mheshimiwa Mzava alivyosema, kaka yangu Mheshimiwa Kitandula, ndio wasiwasi huo huo ukaniingia baadaye mimi mbunge wa Pemba ambaye nawawakilisha wananchi wa Pemba hasa wa jimbo la Chake Chake. Kwa hivyo vile vile wanavyoogopa wao Mheshimiwa, na mimi ndio naogopa hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema mengi sana kuhusiana na jambo hili kwenye how shares zilivyokwenda, vipi sheria ilivyokuwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mzava amezungumza kwa upana na kwa usahihi zaidi, hakuna ambaye hakumuelewa. Hakuna ubishi Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ubishi kwamba yapo maamuzi ya mahakama kwenye jambo hili ya kuzuia na kustop ile maji isiendelee. Hiyo hakuna anayebisha kwamba yapo maamuzi ya mahakama. Sasa mnapataje nguvu na mabavu ya kwenda kutaka kuyapindua yale maamuzi ya mahakama? Maamuzi ya mahakama Mheshimiwa, kisheria yanapingwa kwa vitu viwili tu. Aidha ukaapil mahakama ya juu zaidi ya hiyo itoe maamuzi tofauti na yale yaliyotolewa na mahakama ya chini, jambo ambalo baada ya maamuzi yale serikali haikufanya. Au uombe review, mahakama yenyewe ikae iyapitie maamuzi yake, halafu iseme kwamba aidha ilikosea au itoe maamuzi ya otherwise. Sasa hayo yote hayapo Mheshimiwa. Mnataka kuendelea na mchakato, jambo ambalo mahakama walishasema hili linavunja sheria kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2003 kifungu cha 11, maji ambayo itazidi asilimia hizo za share market hairuhusiwi. Na hizo sheria tumezitunga wenyewe. Kuna mtu kwenye mjadala asubuhi anasema sheria mbovu. Hii ndio international standards. Unahitaji sheria mbovu, jambo ambalo ndio kimataifa linakubaliwa liwe hivyo. Mwekezaji akija Mheshimiwa, anataka anayotizama yote hayo ili na yeye awe salama, asije akawa ameanzisha biashara katikati ya process biashara yake inakwenda, watu wanakuja kumaji, wanalimonopoly soko, yeye anakufa anaondoka. Kwa hiyo vitu vyote hivi tunafanya kwa sababu hizi ndi international standards. Kwa hiyo tunafuata sheria kwa sababu jumuiya hizi za kimataifa ndizo zinataka sisi tuzifate. Kwa hiyo tumeweka utaratibu wetu wenyewe, sheria zinatakiwa zifuatwe. Hicho ndio nilichotaka kusisitiza Mheshimiwa. Habari za kwamba nani alikwenda mahakamani, sijui Chalinze Cement akaenda mahakamani. Wakati Chalinze Cement anaenda mahakamani alikuwa na locus stand ya kwenda mahakamani, na ndio maana akawa pati ya kesi. Kama Chalinze angekuwa hayupo, manake mahakama ingedetermine kwamba huyu jamaa sio pati wa kesi. Sasa kesi imemaliza, decision imetolewa, mnatakiwa mtekeleze. Hii tabia ya kuachia serikali maamuzi ya mahakama wayasindagie, wayakanyage kanyage, wayapige mateke, Tutawapa mamlaka ambayo baadaye tutakuja kuyajutia sisi wenyewe. Kwa hiyo kama bunge, mheshimiwa, tunatakiwa tusimamie kwa hali yoyote ile. Serikali waheshimu muhimili wa hizi tribunals zinapotoa maamuzi. Unaweza ukaiona ni quasi judicial body imetoa maamuzi, lakini anaye reside pale ni jaji wa mahakama kuu, na ile ni binding decision yake. Unataka kuikwepaje sasa hivi? Kama kuna hoja mpya, nilikuwa nimesoma kwa gazeti la Citizen, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya watu wa FCC ni kwamba maamuzi yalitoka 2022, sasa hivi 2023 mazingira ya soko yamebadilika. Kuna mazingira mapya, kuna kila kitu kimebadilika. Sawa, lakini mazingira yakibadilika hayabadilishi maamuzi ya mahakama. Maamuzi ya mahakama hayabadilishwi na mazingira mapya, mheshimiwa. Maamuzi ya mahakama yanabadilishwa na sheria pia. Kwa hiyo unatakiwa ufuate utaratibu wa kisheria kubatilisha yale maamuzi ya tribunal, kwa sababu maamuzi yale yanasimama. Serikali chonde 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 chonde, heshimuni sheria kwenye jambo hili. Maamuzi yale yalishatoka, mnachotakiwa ni kuyasimamia yale maamuzi, na kama kuna jambo jingine linatakiwa kufanyika, mnatakiwa muliendee kwa busara zaidi. Hakuna anayezuia maji isifanyike, lakini ikiwa itafuata utaratibu wa sheria na utaratibu tuliojiwekewa kikanuni wetu wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nataka kusema, wasiwasi wetu tulionao baada ya kusikia kilio cha wabunge wenzetu, majirani zetu, ambao kuathirika kwao, mheshimiwa, ni moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kunaenda kutuathiri na sisi. Kwa hiyo hicho ndio nilichotaka kuchangia, na naomba serikali wasikilize kilio chetu. Naunga mkono hoja.
Asante.